Karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tunaye Bishop Israel ambaye ametutembelea huku katika ofisi zetu za Kenya Digital News, na leo hii tunazungumzia ile coalition ambayo Uhuru Kenyatta ameifungua na kuweza kuhakikisha kwamba United Opposition wote wanawekwa kwa pamoja. Labda huu ndio mwisho wa Ruto ama ndio shimo la mwisho lake William Samoei Ruto kupelekwa nyumbani ama inakuwaje? Karibu sana Bishop, utuambie labda tuelekee wapi, kwa sababu umekuwa ukitoa unabii, kuna mambo mengi yanakuja ambayo William Samoei Ruto hataweza kuiepuka.
Asante sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo amenipa. Na wewe uko mahali pale unanitazama, na kusalimu katika jina la Yesu. Na neema ya Mungu na kibali cha Mungu pia na baraka za Mungu ziambatane na wewe tunapoongea kuhusu ambavyo Kenya inaendelea. Na mimi naongeaga vile Mungu amenisaidia kuongea. Siongeangi kwa sababu kuna yoyote amenilipa kuongea, lakini naongeanga vile Mungu ameniwezesha kuongea, kwa sababu anasema sauti ya nabii, sauti ya Mungu. Na tunaangalia kwamba rais wetu Ruto alipokuwa na Uhuru, kwa kweli hakumaliza vizuri na Uhuru, kwa sababu tunaona kwamba rais wetu walipokuwa na Uhuru kipindi cha kwanza walikuwa wanatembea pamoja, wanaongea kitu kimoja, wanavaa hata uniform. Inamaanisha kwamba walikuwa na unity. Na wakati watu wanapotembea na unity, kile ambacho huwa kinafuata ni kitu kinaitwa victory. Na tunaona kazi ilitendeka vizuri sana, kazi ambayo Kibaki aliwacha na Uhuru akawa anaitekeleza vizuri wakiwa na Rais Ruto. Lakini ilifikia mahali Rais Ruto akamdharau Uhuru na akatembea akiongea mabaya ya Uhuru. Kwa hivyo hiyo miaka ya kuisha miwili aliongea maovu sana kuhusu Rais Uhuru ambaye ni mtangulizi wake, na vile maandiko yanasema kwamba apandacho mtu ndicho avunacho mtu. Kwa hivyo mabaya yote aliyepanda kuhusu Rais Uhuru, unaona sasa kwa sasa yanaanza kuzaa, na yale mazao yanayozaliwa kutoka kwa yale matendo si mazuri hata kidogo, kwa sababu angelitembea vizuri na Rais Uhuru, Rais Uhuru angemwacha na baraka, na Rais Uhuru angemshika hata mkono katika uongozi wake, tamu yake mpaka amalize. So kuna wakati ambapo kwamba unasahau yule mtu aliye kubeba ama aliyekufikisha mahali. Unasahau kwamba kuna wakati mmoja utamuhitaji. Na nasema kwamba hata kuna msemo unasema kwamba usitusi wakunga mradhi uzazi ungalipo. Mtu ambaye amekuzalisha ukimtusi, wakati mwingine unaweza kupatwa na haja ya kuzaa na kuwe ni yeye peke yake anapatikana. So tunaona kwamba rais wetu kwa sasa kile alichopanda kwa Uhuru nafikiri hata sasa kina mazao ambayo yalizaliwa ambayo si mazuri. Na ndio unakuta sasa ana uchungu mwingi sana na Rais Uhuru, lakini na mimi nazungumza kama mtumishi wa Mungu. Uhuru hakuwa na ubaya wowote na Rais Ruto, kwa sababu kama angelikuwa na ubaya hata hange hand over sword kwake, lakini ali hand over sword kwake kwa amani. Lakini unakuta kwamba yeye alimtenda Uhuru mabaya sana. So unakuta kwamba ile moto aliyewasha kwa Rais Uhuru ndio inamchoma sasa kwa sasa. Na tunaona kwamba baada ya kuachana kumwasi Rais Uhuru, baadaye alipoingia kwenye serikali, kitu cha kwanza alipoingia ni kumwasi Mungu. Sasa huwezi kuwa uliasi yule aliyekuwa mtangulizi wako, tena unapoingia katika uongozi unamuasi Mungu. So amekuwa rais wa uasi katika uongozi wake. Tumeona kwamba kumekuwa na uasi mwingi, na ndio unakuta kwamba chochote anapoanza hakiwezi kamilika. Once unaondoa Mungu katika maisha yako, elewa kwamba hakuna chochote katika maisha yako ambacho kitaenda vizuri, kwa sababu baraka zako zinatokana na Mungu.
Sababu unakuta kwamba uongozi wa Ruto, yeye kitambo sana alikuwa anakiri Mungu. Naona kama kibali cha Mungu kilitembea na yeye. Kila kitu alikuwa anafanya, alikuwa anapata kibali kwa Mungu. Aliingia kwenye makanisa, akatoa michango ya makanisa, akalinua jina la Mungu. Ukaona hata wakati mwingine anaenda analia kanisani kabisa, unaona kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu. Lakini wakati tu alipoingia katika uongozi, utakuta kwamba ule unabii alikuwa anautoa katika wakati alikuwa anaenda kanisani, ule unabii alikuwa anatoa unatimia. Sasa alibadilika na akawa fake prophet. Sasa wakati alipobadilika kuwa fake prophet, unakuta sasa mambo anayotabiri ni uongo. Kinachotabiri hakitimii. Mambo yanayotabiri ni yale yanatabiri tu kwa sababu ni utabiri, amekuwa nabii wa uongo, fake prophet. Na unaona sasa mtu anapogeuka kuwa fake prophet, neema ya Mungu inakuondokea, kibali cha Mungu kinakuondokea. So unakuta sasa mambo mengi ambayo sasa yanatendeka upande ule mwingine yanakuwa ni kero kwake. Ni kwa sababu kibali kimemuondokea. Na wakati kibali kimekuondokea, neema ya Mungu inaondoka juu yako. Na ndio unakuta sasa yule muungano ambao umeunganika sasa, ambao unakuta kwamba Uhuru sasa anaunganisha, ule muungano unaenda kuwaka moto. Ule muungano si muungano tu wa hivi hivi, lakini itakuwa ni group moja ambayo itakuwa very strong, ambayo itatetemesha upande wa serikali.
Tumeona watu ambao wako katika serikali, Mutuse Yesu Amwidas yule ambaye alitumika pia kuweza kumtimua Rigathi Gachagua katika mamlaka. Tumeona pia akitaja Uhuru kama msaliti na akimwambia kwamba William Samoei Ruto alikusaidia kwa mara mbili ukawa rais. Kwa nini saa hizi umeanza kuunda coalition ambayo inakuja kumtoa, inakuwaje?
Unajua wakati ambapo unapomwasi Mungu, baraka za Mungu ziziambatana na wewe. Na tena watu wanaangalia kama Uhuru alipokuwa mtangulizi wake alikuwa kama baba yake. Na unajua uwezi waasi baba yako na unatarajia kwamba baraka zako aweke mkono juu yako akwambie nao nenda kafaulu. Unapoasi baba yako, jambo la kwanza ukienda dunia itakushughulikia. Na kama Uhuru ambaye alikuwa ameshika Rais Ruto mkono na wanatembea pamoja, Ruto alipomwasi inamaanisha kwamba aliasi neema, aliasi kibali. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana Rais mstaafu Uhuru kumshika mkono mtu aliyemwasi. Vile peana mfano kwamba hakuna vile mzazi anaweza shika mkono mtoto ambaye ni muasi. So unakuta kwamba jinsi alivyomuasi Rais Uhuru Kenyatta, basi alikuwa kwamba anajichimbia shimo ambalo hawezi toka mwenyewe, kwa sababu naamini wangelimaliza vizuri na Rais Uhuru, Rais Ruto angeenda kwa tamu mbili vizuri sana, na angeenda na baraka nyingi sana, na Rais Uhuru angekuwa hata anamrekebisha, angekuwa hata anampatia mawaidha ya vile atalani serikali. Sasa unakuta kwamba yule ambaye angelikuwa mshauri wake kwa karibu alikuwa ni Uhuru Kenyatta. Lakini unakuta kwamba sasa alipoingia alikosa washauri wa kumshauri vile ataendesha sasa serikali. Amekuwa kwamba serikali anaendesha akiwa yeye ndio madriver na ndio makanga. Na kuna shida kwamba wewe unaendesha gari, wewe ndio driver, wewe ndio makanga, eh? So na wewe pia hata ndio makanika. Gari ikiharibika wewe ndio unatengeneza. So inakuwa ni ngumu sana. Sasa kwa sababu unakuta sasa mambo mengi ambayo yanayofanyika sasa ni ile rais mwenyewe ameamuru kutaenda hivi, si vile watu wameamuru ama apate ushauri kwa mtu. Kile ameamua ndio hivyo ndivyo mwelekeo unaenda. Na ndio unakuta kwamba kazi ya rais wetu imekuwa ngumu sana, kwa sababu hana washauri, hakuna watu ambao wanamwambia nenda pande hii. Ni kile ameamua yeye mwenyewe, kama ndio driver, ndio makanga, ndio makanika, ndio kila kitu. Na unakuta uongozi basi lazima atakuwa na shida. So wakati anapozungumza habari ya Uhuru Kenyatta, nafikiri kwamba kuna msemo unasema kwamba mwiba wa kujidunga hauna dawa ama hauhitaji dawa kwa sababu umejidunga mwenyewe.
Kwa hiyo kile ambacho kinafanyika hapa, kuna wale ambao wako katika serikali wanasema kwamba Uhuru Kenyatta analipiza kile ambacho William Samoei Ruto alimfanyia wakati ambapo akimalizia tamu yake ya pili.
Nafikiri hakuna cha kulipisha hapo kwa sababu jambo la kwanza, hakuna mtu anaweza penda kushika mkono mtu ambaye ni mwasi. Hapana. Ni ngumu sana kushika mtu ambaye ni mwasi kwa sababu jambo la kwanza unasema kwamba iwapo umeumwa na nyoka na ile nyoka ati unaisaidia jinsi itaenda kujienda salama, hujui kwamba itaenda kungoja kule mbele na ikung'ate wewe mwenyewe. So kuna watu wanaoongea kama wakina Mutuse, na wanapoelewa jina Mutuse katika Revelation muite Judas Iscariot, kwa sababu Judas Iscariot ndiye alisaliti Yesu Kristo. Kwa hivyo naweza sema kwamba serikali ya Rais Ruto, mtu aliyeharibu ni mtu anaitwa Mutuse. Walitumia Mutuse kama Judas Iscariot wa kusaliti ile serikali ya Rais Ruto, na Mutuse akaleta ule mswada ambao umeangusha serikali ya Ruto. So nafikiri kinachoendelea sasa katika serikali ni mwiba wa kujidunga, mwiba wa kujidunga ambao hauhitaji dawa.
Kuna baadhi katika magazeti ya leo, kuna baadhi ya zile counties ambazo ndo muhimu sana kuweza kushinda kura za hapa nchini Kenya. Na ukiangalia mojawapo ni Nairobi, Kiambu, Nakuru, Meru, Kakamega, Machakos, Bungoma, Kisii, Mombasa, Murang'a. Na ukiangalia hizo zote ni baadhi ya counties ambazo hazimtaki ama hazimuhitaji William Samoei Ruto kuchukua kiti kwa mara ya pili mwaka 2027. Inaonyesha kwamba ni wazi kwamba sasa hivi UDA na rais huenda wakapoteza.
Kuna msemo unasema kwa Kiswahili kwamba dalili ya mvua ni mawingu, na ukiona mawingu yametanda, basi jua kwamba kuna mvua ambayo inataka kunyesha. Tunapoangalia sasa sehemu zote, angalia Mombasa, angalia sehemu ya Taita Taveta, angalia sehemu ya nini ya Western Province, angalia Nakuru, angalia Kisii, Nairobi. Sehemu hiyo yote jaribu imba wimbo wa kusema two term. Nafikiri utaonekana kama adui mkubwa wa taifa hili la Kenya. Na ni kwa nini inafanyika hivyo? Rais amekataliwa. Rais amekataliwa na watu. Katika na mimi napoongea kama nabii, na mimi hakuna mahali napochochea, lakini naongea kama nabii. Mshike neno hili kwamba rais amekataliwa, na kama utawala wake umekataliwa, basi nafikiri kitu ambacho anafaa kushukuru Mungu ni kwa hii miaka 5 ambaye amekuwa uongozini, astaafu kwa amani, na yule atakaye mrithi basi aache baraka kwake, aendeshe nchi ya Kenya. Maana nafikiri kibali cha uongozi kimeondoka kwa rais wetu Ruto.
Kwa Bishop, labda tukimalizia, kuna wengi ambao wangependa kuzungumza na wewe labda kwa masuala ya kiroho, labda waambie watakupata vipi?
Kwa watu wengi ambao wananipigia simu nasema kwamba nipigie kwa sababu ya mambo ya kiroho. Hata kuna wabunge wamekuwa wakinipigia simu, lakini wanataka ushauri kwamba vile ambavyo Mungu wanataka kujua vile Mungu, mpango wa Mungu katika uongozi wao ama katika utawala wao. Na mimi huwa na ushauri vile Mungu ambavyo ananiwezesha kuwashauri, kwa sababu mimi nasema sauti ya nabii, sauti ya Mungu. Na ni vizuri sana wanaomkimbilia Mungu kuliko kukimbilia mwanadamu. So wewe unataka kuniona kwa sababu ya mambo ya kiroho, kuna mambo inakusumbua, kuna maisha unaishi maisha ambayo si yako. Nimepokea simu nyingi sana na zingine hapa unakuta kwamba zinapigwa hata nashinda kupokea, lakini si kumaanisha kwamba usipige simu. Piga simu kwa sababu neema, kibali chako si cha mwingine. Kuna watu wananipigia watu immediately ananipata hapo hapo. Kwa hivyo nipigie kwa imani. Nambari ya simu 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom shalom. Mungu awabariki.